Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa kabisa ambayo imekuwa gumzo by the way kwenye social media na sehemu mbalimbali ni kuhusiana na posti ya Zuchu ambayo ameweza kuitoa muda sio mrefu yenye maneno ambayo yanaonekana kumlenga mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. By the way, tunafahamu kuhusiana na story kubwa ambayo imekuwa ikitrend for almost more than weeks baada ya Rayvanny kuweza kuondoka WCB Wasafi. Kuna mambo yalikuwa yanaweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa yule ambaye alikuwa fahamu fasta fasta ni kwamba tuliweza kuona barua ya wazi ambayo aliweza kuitoa Romy Jons, barua ambayo ilikuwa inaonekana kwamba Diamond aweze kuacha kuwasaidia wasanii kwa namna moja ama nyingine, lakini pia zaidi ni kuhusiana na jinsi ambavyo wasanii hawana shukrani. Hata Diamond mwenyewe aliweza kuthibitisha hilo akisema kwamba ndio maana wakina Wizkid, Davido na wasanii wengine kadhalika hawasaidii watu wengine kwa sababu wameamua kufocus kwenye muziki wao na wakafanikiwa na vitu kama hivyo. Lakini end of the day Diamond alisema kwamba kwa upande wake kwa kweli ni Mtanzania na mzalendo, basi hatoacha kuendelea kusaidia wasanii na vitu kama hivyo. By the way, ikawa ni mada ambayo imekuwa na mvutano wa hapa na pale, na kwenye uzinduzi wa album ya mtu mzima Barnaba Classic, Diamond alitoka South Africa na kutua Bongo. Tukaweza kuona kwamba akaendelea kukazia vile vitu kwamba mziki sio kusaidiana, mziki ni biashara kama biashara nyingine na zinahitaji uwekezaji mkubwa. Anasema pia hata msanii ili aweze kufikia kwa kwenye level fulani hivi kwamba anafahamika, unaweza kutumia zaidi hata milioni 300 na vitu kama hivyo. By the way, aliongea vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vilitrend sana ni jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Kwa yule ambaye pia amepita, ngoja nimwekee kipande asikilize, alafu nirudi nije nikwambie nini ambacho Zuchu basi ameweza kusema.
Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Muziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu, walivyovaa, walivyopendeza, magari yaliyoendesha huko nje ya gharama sana. Muziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi, sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya muziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba muziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani muziki sasa umekuwa sio tu muziki for fun, ila muziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa, ndio anaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350, ndio ametoka kweli kweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka mitatu ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki, kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? Sio msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo, na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa wazuri wenye talent nzuri, lakini wawekezaji wa kuwekezea fedha juu yao ndio inasababisha pengine hata unaweza kusema mtu anaonekana hataja kuafulia. Watu hawajafulia, watu wana talent. Kakangu Teddy ana talent kubwa sana bwana. Hebu mtu akaekeze milioni 100 kwake pale aone kinatokea kitu gani. Lakini tukitoka hapo pia sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida, wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana.
Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, zuma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati iliyokuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo hata kupata bahati ya kuzungumza na watu, wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa muziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwenye wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support.
Hasa Zuchu bana ni miongoni mwa watu ambao ni wa karibu sana na mtu mzima Diamond. Tunafahamu kwamba ni bosi wake, wanafanya naye muziki, lakini pia the way ambavyo tunaweza kuona wana cooperate kwenye mambo mbalimbali, wanafanya shopping pamoja na mambo kibao, magifti kama yote. Na by the way wanapendezea kwa namna moja ama nyingine na wanaimba nyimbo kali kinoma noma. So ni miongoni mwa watu ambao tunafahamu kwamba wana ukaribu ambao huenda sisi kiasi kwamba sisi hatuwezi kuweza kujua labda yanayomsibu mwingine, labda yeye akawa anaweza kuyafahamu, labda yanayomsibu Nasibu ama Nasibu akawa anafahamu anaweza kumsibu Zuhura, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana ni wana ukaribu ambao ni mzuri by the way, au sio? Sasa Zuchu kutokana na hayo ambayo aliweza kumtokea Diamond na kuweza kuzungumza speech yake siku ile, haikuonekana akizungumza chochote. By the way, Zuchu hakuonekana akiweza kuzungumza chochote na watu wengi walitamani kuweza kujua Zuchu atasema nini. Basi Zuchu ametumia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita akiwa ameweza kuposti maneno anayosema kwamba ukimtegemea Mungu haimaanishi kwamba hautapata matatizo. Utapata matatizo, lakini Mungu atakupa njia bora ya kuweza kuyavuka hayo matatizo. By the way, ni maneno ambayo hajayasindikiza na chochote, ameyaposti tu kwenye ukurasa wake alafu akapita zake kushoto. By the way, ni maneno mazuri kinoma noma kwa mtu yote ambaye anakutana na matatizo, vikwazo kwenye chochote kile ambacho anakifanya, especially kama situation ambayo tunaweza kuona hii ambayo anapitia Diamond, inaonekana ni maneno pia anaweza kuhusiana na hiyo issue ambayo Diamond anapitia. Kwa hiyo Zuchu ni kama vile anamwambia ukimtegemea Mungu haimaanishi kwamba hautapata matatizo, matatizo yapo. Kila namna kuna matatizo ya namna tofauti tofauti, lakini kwa kuwa Mungu yuko na wewe sasa, yale matatizo atakupa njia ya kuweza kuyavuka. Ndio hivyo unaweza kushangaa labda ulikuta siku hauna hata uhakika wa kupiga msosi wa mchana, au sio? Unaweza kukuta kwamba kuna ile siku inapita hauna uhakika hata kupiga msosi wa mchana, ushakutana na hizo mbishe, alafu ghafla unashangaa unakula vizuri, mambo yanaenda na mambo kama hayo. Kwa hiyo as long as Mungu yupo na Mungu ndo anayetoa riziki ya kila mtu na Mungu anapanga wewe siku yako iendeje na maisha yako yaweje. Kwa hiyo kwa yule ambaye anamtegemea Mungu, ujumbe mzuri sana kutoka kwa Zuchu inamaanisha kwamba kwake hakuna ambalo linashindikana kwa namna moja ama nyingine. Sasa hiyo ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ina trend kinoma noma. Nimesogeza vizuri sana na producer wangu hapa MK ameniambia hebu nijaribu kuielezea, na mimi naamini kwamba Zuchu huenda basi akawa anaweza kutoa ujumbe mzuri kwa mtu yote ambaye anapitia wakati mgumu, especially hata mtu mzima kama Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri. Kwa upande wako sijajua maoni yako nini, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. Acha mawazo yako chini below kwenye comment section. Kwa leo sina la ziada, till next time, bye bye, ciao, boom.